Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, leo tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Team Zari wameweza kupata ule ujumbe ambao nimetoka kuwaletea, ujumbe wa mwanadada Hamisa Mobetto, ujumbe ambao anaelezea ni kwa nini yeye sasa hivi ameamua kujiweka mbali sana. Amejiweka mbali sana. Kwamba usinione sasa hivi mimi nimejitenga na watu, mkanisi mimi labda ni jeuri, mkajisi labda mimi najisikia. Anasema kwamba hapana, ni kulingana na vitu ambavyo au mitihani ambayo amepitia ambayo imesababishwa na walimwengu. So akaamua kuwa na hofu na watu na akaamua kujiweka mbali sana, kwa sababu dunia imekaa na fitna sana, imejaa na fitna kweli kweli. Sasa Team Zari wenyewe wanachokiamini ni kwamba huyu dada ameamua kujiweka mbali kwa sababu ya uchawi wake, kwa sababu watu wanajua kwamba huyu ukiwa naye karibu anakuroga, anachukua nyota yako. Kwa hiyo ndio maana watu wamekutenga. Yaani sio kwamba yeye ndo amejitenga, ila watu wamemtenga, hawampi tena mialiko, hawamuhitaji tena kwa sababu ya tabia zake za ajabu. Hamisa kaandika yeye ameamua kujitenga na walimwengu, lakini Team Zari wanaamini kwamba huyu wewe si kwamba umejitenga, ila umetengwa na jamii kwa roho yako chafu na uchawi ambao unakuwa unaonyesha wa waziwazi. That's why wakaamua kukutenga, wakakutupilia mbali huko. Sasa ujumbe ulikuwa unasema kwamba, ujumbe ambao aliposti Hamisa Mobetto alioandika ulikuwa unasema kwamba usidhani kwamba kila anajitenga na watu ni jeuri au wanajisikia. Hapana, kuna watu wengine wamepitia mitihani ambayo inawafanya wawe na hofu kuzoeana na watu. Kwa hakika dunia imejaa fitna sana. Kwa hakika dunia imejaa fitna sana. Huo ndio ujumbe ambao alikuwa ameandika dada yetu Hamisa Mobetto. Lakini Team Zari sasa wakabidi wayakuze mambo yakawa mazito kwelikweli. Wakaja wakasema kwamba na wewe ndo malaika wa fitna, wewe ndo malaika wa fitna na ni mchawi mkubwa, kujifanya unajitenga na fitna, kumbe wewe ndo umetengwa na jamii kwa roho yako chafu. Hebu tupishe, usituharibie kwa lazima zetu. Mpuzi wewe, mnafiki mkubwa, pretender, fake snake mkubwa, rejected, uliyekataliwa wewe na mtoto wako, na tuzo ya mwaka inakuja kwako. Wewe uliyekataliwa na mtoto wako kiujumla. Kwa manake huyu anakuambia kwamba wewe, yeye ndo aliyekataliwa na akatengwa na jamii, na sio kwamba jamii yeye Hamisa Mobetto ameamua kujitenga nayo, ila jamii ndio imemtenga kwa sababu ya roho mbaya, mchawi, mchafu, mnafiki, snake, nyoka mkubwa, pretender. Una pretend uko happy na mtu, kumbe wewe ndo mchawi, wewe ndo kila kitu, wewe ndo mharibifu wa maisha ya watu. Sasa huyu anasema kwamba alikataliwa kwa kweli, asiwe amegeuka kuwa motivation speaker, maskini wa Mungu, hadi anamuonea huruma. Wasema kwamba anajisahau sana, akumbuke shilingi na pande mbili. Leo ni kwake aliyetupwa kwa kunyanyapaliwa kama mlembe. Wasema kwamba kama nini, nimecheka kweli kweli. Wasema kwamba yani maisha haya kwa kweli, amekataliwa kila pande, amegeuka kuwa motivation speaker. Wasema kwamba anafanya ana upset, Tanasha yuko busy, ana like posti za papa na mtoto wake. Endelea tu kulalamika, endelea kulalamika tu, sisi tuko happy na Zari Boss Lady yuko happy na maisha yake na watoto wake. She's upset since atoka amenunua Range Rover, no one cares. Ulituaminisha kwamba umenunua Range Rover, lakini watu hatuna time na wewe. Tanzania siku hizi kila mmoja ana drive range, kwa hiyo si issue, sio issue ya kututishia sisi. So kwamba she's upset, sasa hivi anajifanya ni mdada wa Kimarekani, lakini maisha yake yameshakuwa ni ya hovyo. Wasema cheap clothes, a fake nyash na kuedit mapicha tu ndio kilichobaki, akwende zake huko, hatuna muda na wewe hata kidogo. Kwamba sasa hivi kilichobaki yeye amebaki kuposti mapicha picha tu, amebaki kuposti vitu fake, anabaki kuedit mapicha na kuwa na shepu la uongo, yani ile shepu yake, ile nyashi ya Hamisa Mobetto ni fake pia. Wasema ko anajisemea mwenyewe maskini wa Mungu. Wasema thank you for translating me, nilikuwa sijui. Wasema kablo.
Kani block kwende huko mchawi mkubwa, eti kani block na mimi. Wanasema kwamba me too, hasira za kuwa rejected, ameni block pia na mimi. Yaani huyu hapa dada ana msongo wa mawazo sana na bado atakutana na vimbwengo ambavyo hajawahi kukutana navyo katika maisha yake yote. Aendelee tu kujiaminisha yeye ni mzuri, aendelee kujiaminisha kwamba anavutia wakati ameshakataliwa na ukoo mzima. Wanasema kwamba siku hizi amegeuka kuwa motivation speaker, mwandishi wa maoni na makala za wananchi wenzie ambao wamekataliwa. Pole sana Hamisa. Wasema rejected homewrecker, madam show us your son's DNA. Wanamwambia kwamba tunaomba tuonyeshe majibu ya DNA ya Nasib Junior ili sorry, ya Dylan ili tuweze kujua kama kweli yule ni mtoto wa Diamond pia. Wasema kwamba chawi kama chawi, chawi la mwaka, yani ila hapa ni wanga kubwa sana. Hatari sana kwa kweli. Wasema ile wimbo ya Barnaba ya ukiachwa achika, iwe dedication kwake, maana inamgusa kweli kweli. Hataki kukubali kwamba ameshaachwa na dunia imeshamtenga kwa sababu ya uchawi wake na vitu vya ovyo ambavyo huwa anavifanya. Wasema kwamba it's beginning, huu ni mwanzo tu na bado atakutana na mabaraa yote. Wasema kwamba motivation which ameshaanza sasa jamani, Kalima inaendelea kumnyosha vizuri. Kalima inaendelea kutoa huduma yake kama kawaida na bado ataongea vitu vingi sana, lakini ndo hivyo. Wanasema kwamba ukiachwa achika, ukimwaga mwagika, ukitemwa temeka, penzi bovu ya nini kung'ang'ania, roho inanisononesha, moyo unakondesha na wakati hujapendeka. Jamani, Barnaba alijua kuimba kwelikweli. Hii ngoma naipenda muda wote, nikisikilizaga tu huwa najisikia burudani moyoni mwangu. Sasa huyu hapa aachike tu, mambo yameshakuwa magumu kwa upande wake. Wanasema kwamba ko anajisemea mwenyewe maskini wa Mungu. Wanasema kwamba da, aise, shetani pale shetani anapoita wengine mashetani, alafu anajisahau kwamba yeye ndo shetani mkubwa. Anyway, acha tuone haya mambo yanaishia wapi, ila ukweli ni kwamba mambo ni mazito sana, mambo ni mazito mno. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana. Weka comment hapo chini tutapata nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane kwa taarifa nyingi zaidi endapo Mola akijalia. Usisahau kulike na comments ili kupata update zote kwa wakati.